Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na leo tumekutana kule zote madhatuni kwa mitandao ya kijamii. Bwana, naona wafanyakazi wa Diamond Platnumz wameamua sasa hivi kuwa wanamletea zawadi bosi wao. Imekuwa kama kwa sababu wao pia washapewa mazawadi sana, kina Juma Lokole washapewa magari, wafanyakazi wengi na Baba Levo, watu wengi washapewa mazawadi mengi na Diamond Platnumz. Kwa hiyo sasa na wao wafanyakazi wameona sasa ni wakati pia na sisi ambacho kuweza kurudisha kitu ambacho tunacho kidogo ambacho tunacho tumejaliwa, tunanunua, tunampatia bosi wetu naye kama zawadi. Unajua zile tuliweza kuona siku ya juzi alikuwa ni Baba Levo aliweza kumnunulia Diamond Platnumz zawadi, lakini pia naona pia leo Mwamba Juma Lokole pia ameona isiwe case, naye pia ameamua kumletea zawadi bosi wake. Ni mswala huu nahisi kwa sababu anasema kwamba kipindi cha mwezi Ramadhani kupata kitu kama hiki ni kitu kizuri sana, kwa sababu una swali lazima utumie vitu kama hivi vinakufaa sana wewe Diamond Platnumz uweze kuenjoy na swala zako vizuri. Kwa hiyo Diamond pamoja na Juma Lokole naona watu ambao wanashibana pia. Diamond anampenda Juma Lokole, Juma Lokole pia anampenda bosi wake. Lakini pia Juma Lokole kitu ambacho watu hawakijui, anamheshimu sana Diamond katika vitu ambavyo ukifuatilia hata videos, hata ukiangalia nini wakiwa pamoja, unaona Juma Lokole ule utani utani huwa hayupo hivyo. Baba Levo pia ni mtu ambaye anamheshimu kwa sababu Diamond pia ana misingi yake, ana mipaka yake kwamba masuala ya matani stanianeni na wengine, lakini mimi ni swala la kazi na kucheka tunacheka tu fresh, lakini heshima lazima ibaki pale pale. Mimi ni bosi wako, mimi ni nani yako hivyo. Tuheshimiane hata kama nazidi miaka, lakini inabidi tufate sheria za ofisi zinavyosema. Utani sitaki. Kwa Diamond Platnumz pamoja na Juma Lokole wako fresh, ametoa zawadi hiyo. Mtu angalia kwanza video ambayo ameweza kuleta Juma Lokole, afu tuone pia watu wanasema nini kwenye comments baada ya zawadi hiyo Diamond kuipokea na akamshukuru sana Juma Lokole.
Kutoka kwa ndugu yangu Juma, nakushukuru sana.
Asante.
Jamani, vitu hivi ndio vya kutuleteana jamani, ndio vitu vya Mungu kuleteana, especially katika mwezi kama huu, na sio tu mwezi, hata mwezi ukiendelea mbele. Nakushukuru bwana, asante sana.
Haya, shukrani. Sababu kuna swali, tumekuletea kitu kilicho chema.
Kweli kweli, nimefurahi sana.
Mungu akuongoze kwa kila kitu. Eti asante sana.
Sana. Kutoka kwa ndugu yangu Juma, nakushukuru sana.
Asante.
Jamani, vitu hivi ndio vya kutuleteana jamani, ndio vitu vya Mungu kuleteana, especially katika mwezi kama huu, na sio tu mwezi, hata mwezi ukiendelea mbele. Nakushukuru bwana, asante sana.
Haya, shukrani. Sababu kuna swali, tumekuletea kitu kilicho chema.
Kweli kweli, nimefurahi sana.
Mungu akuongoze kwa kila kitu. Eti asante sana.
Sana.
Kapita kuangalia Juma Lokole akasema kwamba Ramadhani Karim bosi wangu Diamond Platnumz. Ramadhani Karim Diamond Platnumz bosi wangu. Esma akamwambia kwamba Petro mwanafunzi wa Yesu. Lakini Juma Lokole akajamwambia kwamba pumbafu wewe. Hamisa Mpemba akamwambia kwamba mashallah. Waweza kwamba Dida akasema kwamba mashallah Juma wangu. Waweza kwamba ila Juma unaleta ushangingi hadi kwenye kanzu. Kwa hiyo hapo unaona umevaa dela la Msomali na mtandio wako huko kichwani. Waweza kwamba safi sana se jambo jema. Huyu akasema kwamba kabisa ni ukweli. Wasema sasa ndio uvae mtandio kichwani Juma. Sijapenda. Wasema yani Juma bana, mi nilijua mama akasimama na Diamond, yani kama kavaa gauni kajitanda na mtandio kichwani. Wasema kama Juma, huo mtandio uliovaa utafikiri shangazi wa Kisukuma. Wasema yani ongela sana ise, unajua kujiongeza bana. Ongela sana Juma Lokole, umupiga mwingi. Wasema kama basi mimi nilijua shangazi wa Diamond kumbe ni Lokole. Wasema kwamba namna ya kula na bosi bila mwenyewe kushtuka ndo hivi sasa. Yaani unakula naye taratibu, unamsifia alafu unakula, unamsifia huku unakula. Wasema kwamba alafu Juma kama umeweka help me kichwani. Alafu Juma kama umeweka help me kichwani. Wasema kidogo niseme Juma ni mama Dangote. Wasema da, huyu Juma jamani sio riziki. Mwanaume mzima anavaa hivyo kweli jamani Juma Lokole? Hapana. Huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani ukumbuke. Wasema mashallah Juma Lokole kitu kikubwa sana umekifanya kwenda kwa bosi wako. Mungu akujalie. Wasema hii Ramadhani mbona Juma amekuwa mweusi sana au ndio dhambi zinazidi kaka? Wasema ndio unavaa kanzu kama dela.
Wasema mashallah, mashallah, umeweza sana Juma Lokole, uko vizuri, Mungu akujalie. Wasema Juma kwamba umevaa dela na mtandio au ndio sioni vizuri. Wasema mashallah Juma wangu, Mungu akulinde akuongezee ulipotoa. Nadhani Diamond pia amefurahia sana kuona ya hiyo zawadi ambayo umempatia. Wasema Juma umevaa hivyo kama kijumbe anaenda kudai hela za mchezo. Wasema leo ndio nimejua tofauti ya dela na kanzu. Wasema wewe Juma wivu, wewe Juma wivu tu nakusumbua. Uliona jana Baba Levo katoa zawadi, basi kimekukela, kimekuuma, hukulala, ukaona na wewe upeleke zawadi, sio? Wasema kwamba kanzu kutoka kwa Zuu. Wasema kwamba kama uko single usiangalie status zangu. Wasema nimecheka tu jamani, kwa kweli Juma Lokole uko vizuri, hongera sana wewe na bosi wako, unaonekana unampenda. Wasema kila kiswali kwenye huo mswala kuna sawabu zako kaka Juma, mashallah umefanya kitu kikubwa sana. Wasema lemba hilo kama shangazi Nyankumbuka. Wasema Mungu nisamee, nilikuwa sijavaa miwani nikaona kama ni mtu na mke wake. Baadaye ndo nimeangalia vizuri, kumbe Juma, yani nimekuwa kama kavaa dela na mtandio. Wasema kwamba mbona kama umevaa dela au macho yangu jamani. Kanzu ya Juma Lokole watu hawaielewi, imewachanganya kweli kweli. Watu wanafikiri labda ni dela, wanafikiri wengine wanafikiri si ni nini. Wasema mbona umevaa mitandio Juma Lokole? Juma kaka yetu, hilo kanzu au sio vizuri, nenda ukajipatie kanzu nzuri. Wasema ukiwa na harusi, wasema kwa hiyo Juma hapo umevaa kijola au mtandio, sielewi. Wasema mashallah, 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 mashallah. Wasema kwamba kama ni wewe mpenzi wa movie, basi karibu kwenye peji yetu ya Instagram ujipatie movie kali. Wasema nikajua sijui mdada gani, kumbe ni Juma Lokole. Yaani ulivyovaa tu nikajua ni mdada. Wasema kwamba alafu mtandio nikajua ni Esma. Wasema kwamba Juma ulivyojifunika nikajua ni Tanasha. Mwanume na Mrs. Wasema kwamba sio Baba Levo na lispika. Baba Levo analeta speaker. Jamani, zawadi ni zawadi jamani, msimcheke. Wasema kwamba ndio useme asante na wewe umetoa zawadi. Wasema kwamba Aki asingesema jina na sauti mimi nisingejua kama ni Juma Lokole. Alivyovaa tu utafikiri ni wa kike. Wasema funga ikiisha zagamwaneni sasa. Wasema Juma na mtandio kabisa kama alishangazi fulani hivi. Wasema mapua alimletea bosi mziki na mwezi huu mtukufu. Nyie Juma amevaa nini jamani? Mbona sijaelewa, amevaa kama mwanamke. Juma inaonekana vazi lako inabidi ulibadili mara moja. Wasema nimefurahi sana wewe na Baba Levo kumpa zawadi Diamond. Sio yeye awape tu kila siku. Kidogo chako ni kumbukumbu kwake, na tujifunze kuwa sio kusema eti huyo anacho siwezi kumzawadia. Hapana, mzawadieni. Unasema kwamba kwanza alivyosema eti na nikarudia kusikiliza mara nyingine mpaka Mondi anaona aibu. Ndio umevaaje jamani hivyo Juma Lokole na wewe naye? Wewe ni mwanaume kabisa rijali, alafu unavaa hivyo. Juma Lokole mimi sijapenda kwa kweli, sijapenda. Uvaaji gani huo jamani? Na nguo ivaa wala haiendani kabisa na mazingira. Hongera sana Diamond, lakini Diamond pia ameweza kuonyesha kuguswa na upendo mkubwa ambao umeweza kuonyesha kwake. Bwana, mimi ni sio mwongeaji sana, wewe mtaka kucheza neno, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya Tugeza Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi kila siku kila wakati tunapita nazo. Kutana baadaye endapo ja akibless. Naitwa Kerry, Mr. Update wako wa kila siku. Usisahau kulike na comments ili kuendelea kuwa nasi kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.